Karibu mpenzi mtazamaji wa Barmedas.TV katika kipengele kizuri kabisa cha Sauti ya Kiongozi, na leo nimetua katika kata ya Pasiansi na nimekutana na mheshimiwa afisa mtendaji ambaye tutaenda kuzungumzia masuala mbalimbali, na kwa siku hii ya leo tutaenda kuzungumzia swala zima la hali halisi ya usalama wa vyakula mashuleni. Kumbuka tu kuongozea kipengele hichi utakuwa nami ni GEORGE KUSEKWA. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba niko katika ofisi za kata ya Pasiansi na niko na mheshimiwa kama unavyoweza kumuona. Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba, jambo bwana.
Jambo, habari za kazi?
Namshukuru Mungu.
Karibu jitambulishe.
Naitwa ALOYCE DOMINICK MKONO, afisa mtendaji wa kata ya Pasiansi iliyoko ndani ya manispaa ya Ilemela.
Na mheshimiwa, kama nilivyokwisha kusema hapo awali kwamba tunaenda kuzungumzia swala zima la hali halisi ya usalama wa vyakula mashuleni. Ukizingatia katika kata nyingi hususan shule za msingi zimekuwa na changamoto kubwa ya masuala ya usalama wa vyakula. Vyakula vingi vimekuwa havifunikwi, kuzingatia usafi. Mfano labda sasa hivi watu wako kwenye wanacheza kipindi cha kiangazi, vumbi nyingi zinaingia. Kwa vyakula vile vinawasababishia kupata magonjwa mbalimbali ya milipuko, lakini pia hata kuzorota kiafya. Lakini pia tunaelekea katika msimu wa mvua sasa hivi, kwa mujibu wa takwimu za watu wa mamlaka ya hali ya hewa wanasema kwamba mvua zitakuwa kidogo. Lakini vipi sasa, mmejipanga vipi kama serikali kuhakikisha kwamba swala hili linakuwa linatokomea kabisa?
Labda tuanze na tunaposema chakula, usalama wa chakula mashuleni. Maana shule nyingi za msingi ni shule ambazo hawapikiwi pale shuleni. Ni vyakula mbalimbali tu ambavyo vinaletwa pale na wachuuzi mbalimbali. Vitu kama unaweza kukuta kuna vitumbua, kuna hizi juisi, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinauzwa pale mashuleni. Lakini kimsingi tangu wakati ule wa mlipuko wa kipindupindu ulitushtua kidogo, na tulifanya ziara ya kutembelea mashule karibia yote, nikiwa mimi na afisa elimu wangu wa kata, kubaini maeneo hayo na kwa nini wanauza wakati mambo sio mazuri sana kwa wakati ule. Lakini cha msingi tulichokubaliana kwamba kamati za shule kwa kupitia na mwalimu mkuu wazuie watu wanaoleta vyakula ambavyo kimsingi vina hali ambayo sio sawa sawa. Sisi baada ya kutoa maagizo tunapita kwa kuangalia. Mratibu wangu ni lazima, afisa elimu lazima kila asubuhi anapita kwenye shule za msingi. Labda sasa nitoe agizo tu kwa walimu wa shule ya msingi ambao wako ndani ya mamlaka yangu. Ni marufuku kwa vyakula ambavyo vinapelekea kuleta madhara kwa watoto kuuzwa ndani ya maeneo ya shule.
Naam, asante sana mheshimiwa na kutakia majukumu mema.
Asante nanyi, nawashukuru kwa ujio wenu na mambo mengine mnayoendelea kuyatenda kama vijana na kama watoto. Karibuni sana tena.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Barmedas.TV, nadhani umeweza kuelimika na kuburudika kwa namna moja ama nyingine tulivyovizungumza na mheshimiwa. Nadhani umeweza kujua kwamba ni vyakula gani basi kama mwanafunzi mwenzangu, hususan wewe mdogo wangu amesoma shule za msingi, unatakiwa kula unapokuwa shuleni. Lakini wewe pia mwalimu wa afya pale shuleni, ukague vyakula ambavyo viko pale shuleni, sio kujali tu pesa na kuwaza kuwafanya wanafunzi wanakuwa wanateseka kupata magonjwa mbalimbali ya milipuko.